Kwa miaka mingi malisho yamekuwa kiini cha mzozo hususan kati ya jamii za wafugaji.
Hata hivyo, jamii za Maasai na Samburu sasa zimeanza kutumia njia bunifu kuhakikisha mifugo wao wana lishe kama njia ya kupunguza mizozo.
Na mwanahabari wetu Elphas Lagat ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mandhari yanayokukaribisha na kuonekana pakubwa katika kaunti zilizopo kaskazini mwa Kenya. Wanyama pori kama vile ndovu na twiga waliopo mbuga ya Buffalo Springs ni kivutio mwafaka kwa watalii na wageni wa ughaibuni. Licha ya umaridadi huu unaoshuhudiwa kaunti za Samburu, Laikipia pamoja na Isiolo, wizi wa mifugo na mabadiliko ya hali ya anga ni baadhi ya maswala yanayowatatiza wakazi hapa.
Ardhi inakuwa kidogo, watu wamekuwa wengi, so hata zile sehemu ambazo tunahamia hakuna nyasi huko, na mifugo wengi wameanza kuumia.
Uwepo wa changamoto miongoni mwa wafugaji hao umewalazimu kutafuta njia mbadala na zenye ubunifu kutatua suala la upungufu wa lishe. Katika hifadhi ya jamii Kalama Samburu Mashariki, wanakijiji wanaungana mkono kukabiliana na msitu wa miti kwa jina Acacia reficiens ambao unazuia nyasi kumea.
Sasa tunaona miba imekuwa mingi hapa. Zamani tunaona hapa na kama kiwanja, miba imeongezeka kukua mea kukua kubwa. Sasa wakati imekuwa kubwa, nyasi imekuwa hakuna.
Miti ya acacia inapokatwa, nyasi humea. Kina mama pia wanatia bidii kuhakikisha kuwa mifugo wao wana nyasi haswa wakati wa kiangazi.
Na zote ni za hii community tu ambaye wanaitwa.
Na katika hifadhi ya Naibunga tunakutana naye Wilson Sintaroi.
So Naibunga Community Conservancy.
Anatusimulia kuhusu mmea huu Opuntia stricta unaomea upesi na kuangamiza nyasi.
Hii kitu imetua economically. Sisi saa hiyo kitu imeleta umaskini hapa kwetu kwa sababu tunategemea mifugo na hiyo mifugo ndio hii kitu imetarget.
Opuntia unaojulikana hapa kama matundai pia unasababisha majeraha kwa mifugo, wanyamapori kama vile ndovu na pia binadamu, haswa watoto wa umri mdogo.
Unaona hao watoto wa class 1 to 3 hii kitu wakienda shule, sasa ni mimi hata mwalimu inabidi kuniita nimpate mtoto wangu juu ameingiwa na hii.
Kila uchao wanakijiji wa hifadhi ya Naibunga wanaimarisha juhudi zao kupambana na mmea huu wa Opuntia ambao madhara yake kwa mifugo ni chungu nzima. Kupitia ubunifu wa mdudu unaoitwa cochineal, jamii ya Naibunga imepata mbinu ya kuangamiza Opuntia.
Tumeweza kusambaza cochineal kwa greenhouses, I mean kwa group ranches. Tumeweza kuona a reduction in growth rate ya Opuntia stricta. Maanake tungependa at least muone ya kwamba kule nje kuna mingi ambazo zimeanza kukufa.
Wafugaji wanaendeleza juhudi za kulinda malisho ya mifugo, ikiwa sasa dhahiri kuwa kuna haja ya kuimarisha uwezo wa wanakijiji hao ili kupunguza mizozo ya mara kwa mara na kuboresha utangamano kati yao. Elphas Lagat, Runinga Citizen, Laikipia.